Shughuli za kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa awamu ya pili ya Tanzania hayati Ali Hassan Mwinyi inafanyika leo jijini Dar es Salaam, na baadaye mwili huo utasafirishwa visiwani Zanzibar kwa ajili ya maziko hapo kesho. George Njogopa na taarifa hii akiwa Dar es Salaam.
Mzee Mwinyi aliyofariki jana jioni baada ya kusumbuliwa na saratani ya mapafu atazikwa kitaifa kijijini kwake Mapopwani Unguja, na tayari maandalizi kuhusu hatua hiyo yanaendelea kufanywa. Siku nzima leo wakazi wa maeneo mbalimbali pamoja na viongozi wa kitaifa wanatoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi huyo ambaye pia anafahamika na wengi kama Mzee Ruksa kutokana na sera zake za kufungua milango ya nchi. Kwa mujibu wa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, wakazi wa visiwani Zanzibar nao pia watapata fursa hapo kesho kutoa heshima zao za mwisho katika uwanja wa Amani ambako pia Rais Samia Suluhu Hassan anatazamia kuhudhuria.
Salamu za rambirambi kutoka kwa viongozi mbalimbali, ni pia kutakuwa na salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kuanzia saa 6:30 mchana viongozi na wananchi mbalimbali watapata nafasi ya kutoa heshima ya mwisho kwa mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi.
Tangu leo asubuhi viongozi mbalimbali pamoja na waombolezaji walikuwa wakifurika nyumbani kwake maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa salamu za pole kwa ndugu na jamaa kabla baadhi yao kuanza safari kuelekea katika uwanja wa Uhuru ambako shughuli za kuaga mwili wake zinafanyika. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema ili kuwezesha wananchi kuaga mwili wa kiongozi huyo mpendwa kwa amani na utulivu, hali ya usalama imeimarishwa katika maeneo mbalimbali ya jiji.
Na mtu yoyote atakayojitoa ufahamu akafanya vitendo vya kihalifu siku kama ya leo, kipindi kama cha leo, siku zingine hairuhusiwi, lakini leo ukifanya, kwa kweli utakuwa umetufanyia kitu kibaya ambacho kwa kweli hatutakuwa na huruma na wewe wakati wa kushughulika na wewe kisheria.
Wakati wa uhai wake, pamoja na mambo mengine, hayati Ali Hassan Mwinyi alikuwa muumini mkubwa wa kufanya mazoezi ya viungo vya mwili, huku pia akiwa hodari kwa kuzungumza lugha ya Kiswahili.
Leo na miaka karibu 94, sina siku nyingi za kuiacha dunia. Sitaki niende huko nakokwenda na aibu nyuma yangu. Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hao watakaosimuliwa.
Taarifa ya kifo chake zilitangazwa jana usiku na Rais Samia Suluhu Hassan aliyosema taifa limepoteza kiongozi mnyenyekevu aliyofikwa na mauti wakati akiendelea kupata matibabu katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 98. Kwa muda mrefu kulikuwa na uvumi kuhusu hali ya afya yake. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Na msikilizaji, tukisalia hapo katika msiba wa rais wa awamu ya pili wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi, nimezungumza na Saidi Nguba, mwandishi wa habari mkongwe wa Tanzania na amehudumu katika nafasi kadha muhimu za serikali. Kumradhi, kabla ya kusoma kwenda katika uchambuzi wetu, tupate wasifu wa kiongozi huyo kwanza kutoka kwake Rashid Chilumba.
Tangazo la kifo cha rais huyo mstaafu lilitolewa na rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan kupitia hotuba fupi iliyorushwa moja kwa moja na televisheni ya taifa hilo TBC jana jioni. Rais Samia alisema Mwinyi alifariki kutokana na saratani ya mapafu. Mwaka jana mwezi Novemba alilazwa kwenye hospitali moja mjini London nchini Uingereza, ila baadaye alirudishwa mjini Dar es Salaam kuendelea na matibabu. Tanzania sasa itakuwa na siku 7 za maombolezo ya kifo cha Mwinyi aliyeiongoza nchi hiyo kwa miaka 10 tangu mwaka 1985 hadi mwaka 1995, na bendera zitapeperushwa nusu mlingoti. Rais William Ruto wa Kenya aliandika ujumbe wa rambirambi kwenye mtandao wa kijamii wa X akimtaja hayati Mwinyi kama kiongozi mkubwa ambaye urithi wake hautosahaulika. Mwinyi alipendekezwa na muasisi wa taifa la Tanzania Julius Nyerere kuwa mrithi wake, akichukua uongozi wa nchi iliyokuwa kwenye mgogoro mkubwa wa kiuchumi kufuatia kushindwa jaribio la Nyerere la kujenga nchi ya kisoshalisti. Wakati wa utawala wake aliondoa vikwazo kwa biashara za watu binafsi na kulegeza sheria za ununuzi wa bidhaa kutoka nje, jambo lililompelekea kupewa jina la utani la Mzee wa Ruhusa. Ingawa alizaliwa Mei 8 mwaka 1925 kwenye koloni la zamani la Uingereza lililoitwa Tanganyika, Mwinyi alihamia Zanzibar akiwa kijana mdogo na kupata mafunzo ya dini ya Kiislamu. Baba yake alitazamia kwamba mwanawe angelikuwa kiongozi wa kidini, ila Mwinyi alikuja kuwa mwalimu kabla ya kuingia kwenye siasa kwenye miaka 1960 huko visiwani Zanzibar.
Kufuatia muungano wa Tanganyika na Zanzibar wa mwaka 1964, Mwinyi alihudumu kwanza kama balozi wa Tanzania nchini Misri na baadaye kuwa waziri wa afya, masuala ya ndani na maliasili katika miaka 1970 hadi 1980. Mwanzoni mwa mwaka 1984 Mwinyi aliteuliwa na chama tawala nchini humo CCM chini ya ushawishi wa Mwalimu Nyerere kuwa rais wa mpito wa visiwa vya Zanzibar kufuatia sakata la kujiuzulu kwa aliyekuwa rais wa visiwa hivyo Aboud Jumbe Mwinyi, na mwaka mmoja baadaye alichaguliwa kuwa mrithi wa Nyerere kuiongoza Tanzania. Alipongezwa kwa kufungua milango ya demokrasia ya vyama vingi mwaka 1992 na kuvikubalia vyama vya upinzani kuwania nyadhifa katika uchaguzi miaka mitatu baadaye alipoachia ngazi. Lakini uongozi wake ulikabiliwa na utata pia, akituhumiwa na wafuasi wa siasa kali za Ukristo kwa kuwapendelea wafuasi wa dini ya Kiislamu katika uteuzi wake wa maafisa waandamizi serikalini, madai ambayo alikiri kwamba yalimtia uchungu. Kwenye mageuzi ya kiuchumi kulizuka pia madai ya ufisadi mkubwa, na baadhi ya wafadhili waliamua kuisitishia misaada Tanzania mwaka 1994. Tangu alipostaafu siasa mwaka 1995, kiongozi huyo aliyekuwa na mvi aliyekuwa haonekani sana kwenye majukwaa ya kisiasa. Katika uzinduzi wa kitabu chake mwaka 2021, Rais Samia alimsifia kama kiongozi aliyestahili kuigwa. Katika kitabu hicho kuhusu maisha yake, Mwinyi aliokosoa ujamaa ulioanzishwa na Mwalimu Nyerere akisema uliwanyima mapato wafanyabiashara wadogo wadogo.
Ni wasifu wa Ali Hassan Mwinyi na Rashid Chilumba. Tukisalia hapo katika msiba wa rais wa awamu ya pili wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi, nimezungumza na Saidi Nguba, mwandishi wa habari mkongwe wa Tanzania na amehudumu katika nafasi kadha muhimu za serikali ya taifa hilo. Yeye anazifahamu vyema siasa za Tanzania, na kwanza nilitaka kujua Watanzania wanamkumbukaje kiongozi huyo.
Ni mtu muungwana sana kama binadamu muungwana. Lakini la pili ni mtu ambaye alikuwa anapenda mabadiliko, na mabadiliko aliyofanya ni miongoni mwa mambo ambayo yalileta kidogo ahueni za kiuchumi hapa nchini katika utaratibu ule wa kulegeza masharti ya uchumi na siasa hapa nchini, na ndio maana hata baadaye akapewa hilo jina la ruksa kwa kuruhusu vitu fulani fulani ambavyo zamani vilikuwa tu kwa ajili ya kufanywa na serikali, lakini alisema hapana, waachie wananchi wafanye kama biashara hizi na hizi na zile, serikali tu isimamie mambo mengine makubwa ya ulinzi na usalama na mambo yanayofanana na haya, lakini hizi biashara ziendelee tu kufanywa na wananchi, watapata kipato, hali itakuwa nzuri. Na kweli wakati alivyokuwa anatekeleza haya, kulikuwa na mabadiliko yaliyotokea wazi kabisa kwamba madukani ambako kulikuwa hakuna vitu sasa vikawa vinapatikana. Ilikuwa hamna unga, mchele, hamna sukari, hamna hata nguo na vitu vingine vyote vinavyohusika vya matumizi ya kawaida ya binadamu. Kwa hiyo vikawa vinapatikana kwa urahisi kuliko ilivyokuwa nyuma hapo awali.
Upo usemi wa Kiswahili kwamba marehemu asemwi vibaya. Lipo ambalo linaweza kukumbuka, hiki kilitokea katika wakati wa Mwinyi?
Kuhusika kwa maana labda kuharibu mambo, hapana, isipokuwa katika kipindi chake vile kulikuwa na matatizo yaliyojitokeza. Kwa mfano maandamano haya baadhi ya Waislamu ambao walikuwa wanaona kuna hili na hili wanalihitaji, mpaka ikatokea hata yale kitu kinachoitwa mauaji, kama utaweza ukaita hivyo, ya mambo ya Mwembe Chai.
Kitaaluma wewe ni mwandishi wa habari, tena mwandishi wa habari wa muda mrefu, umehudumu katika magazeti kadha wa kadha. Labda uliwahi mara moja kukutana na Mzee Mwinyi, na alikuwa mtu wa namna gani ukikaa naye karibu?
Tuliwahi kusafiri pamoja, lakini na wakati mimi nakuwa mhariri wa Uhuru na Uzalendo, gazeti la chama, na Mzee Mwinyi kipindi cha mwanzo kile alikuwa mwenyekiti wa chama, na niliwahi vile vile kusafiri naye wakati fulani katika ziara. Kuna wakati tulikwenda India, wakati tulikwenda Malaysia kwenye mkutano wa Jumuiya ya Madola.
Anakuwa mtu wa namna gani ukifanya naye kazi, kwa mfano moja kwa moja kwa namna hiyo?
Ni mtu kwanza mcheshi sana, alafu ni mtu muungwana sana kama nilivyosema mwanzo, lakini vile ni mtu rahimu anayependa watu katika shughuli zao wafanye kazi wakiwa wana moyo mkunjufu kabisa, na sio kuwabana, kuwakandamiza kwa namna hii au ile, kuleta manufaa fulani, lakini katika njia ambayo ni nyepesi zaidi, sio njia ya kubanabana na kuzunguka na kuathiri watu wengine.
Katika utawala wake wakati huo ndiko ambako kulizuka neno fagio la chuma. Si kwamba wakati ule ndiko ambako rushwa ilikithiri katika serikali yake?
Vitendo vya rushwa vilikuwepo hata kabla yake, lakini vile vile katika miongoni mwa mambo ambayo aliyochukua hatua ilikuwa ni kukabiliana na hivyo vya rushwa. Kama utakumbuka, kuna kipindi alivunja baraza lake mawaziri na akaondoa mawaziri wapatao 7 hivi, na anasema hawa mimi nawatoa na kuwabadilisha kwa sababu sio kama wamehusika moja kwa moja na rushwa, lakini wameshindwa kusimamia maeneo yao ili kukabiliana na tatizo hilo. Kwa hiyo alikuwa na ujasiri vile pamoja na uungwana wake na urahibu wake wa kuweza kuchukua hatua mambo yanapobadilika, na ndio maana akasema okay, tutakuwa na operation hii ya kuweza kusafisha ili serikali kidogo ifanye kazi kwa ahueni fulani badala ya kuwa na matatizo mengi yaliyogubikwa ya rushwa. Alifanya hivyo na watu watakumbuka hivyo.
Ni Saidi Nguba, mchambuzi wa siasa za Tanzania.